Tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu siku ya leo, litaweza kutubariki kutoka katika kitabu cha Zaburi 27. Zaburi 27 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Tusome katika jina la Yesu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, niwaogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Walijikwaa.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa.
Hautaogopa.
Vita vijaponitokea, hata hapo nitaamini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo litakalonitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana abariki maandiko.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuheshimu e Mfalme, jinsi ulivyo mwema na mwaminifu, na kuheshimu Mtakatifu, jinsi umekuwa wa baraka kwetu tangia mwaka ulipoanza hadi dakika hizi. Utukuzwe na upewe sifa, maana unaendelea kututenda mema. Wewe ni Bwana Mfalme. Tunapolisikiza neno hili, tunaomba ufafanuzi kutoka kwako. Ni kwa Yesu naomba na kushukuru, amen. Amen. Tuketi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku iliyo ya baraka, siku ambayo Mungu ametupa ili kwamba tukaweze kukutana na tukaweze kulisikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Amen. Tumekuwa tukijifunza kuhusu safari ya imani, safari ya imani, na leo tunataka kujifunza tukiendeleza kipindi hicho kutoka katika kitabu ambacho tumekisoma, neno lake Mwenyezi Mungu, neno ambalo tumetaliita nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, ikiwa chini ya safari ya imani. Amen. Nguvu ni uweza, ni mamlaka. Nguvu aweza kuwa uweza, naweza kuwa mamlaka. Hiyo ni hali ambayo Mungu amekuweka ama Mungu atakuweka ama Mungu yupo katika hali ile ya kuwa na uweza ule, uweza ama mamlaka ya kukuweka mahali ambapo anataka uwe, ya kukuelekeza mahali ambapo angependa uwe ama kile ambacho ungependa kufanya, ya nguvu ambazo unaweza kusimama nazo na ukatenda kazi, kazi ambayo si yako, lakini unaitenda kwa ufasaha kwa sababu umepewa uwezo wa kuitenda kazi ile. Kuna uwezo wa kiroho na kuna uwezo wa kawaida, uwezo wa mwili, uwezo ambao lazima ukule ushibe vizuri ndio uweze kufanya kazi. Uwezo wa kiroho hupatikana, uwezo wa kiroho hupatikana katika kuomba, katika kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu, katika kumtafuta Mungu usiku na mchana. Uwezo huu waweza kukufikia. Hata wakati mwingine kuna wengi waweza kuwa na uwezo wa kufanya na kutenda jambo wakiwa ni waombezi sana ama wanaitafutilia neno la Mungu sana, lakini wakakosa kutambua kwamba wana uwezo. Lakini wanapopewa jukumu ya kufanya kazi fulani, labda hekaluni mwa Bwana ama kazi yoyote ile ambayo ni ya Mungu, Huitenda kwa njia nzuri, huitenda kwa nguvu, huitenda kwa uweza, pasipo kutambua kwamba uwezo huu labda nimepewa na Mungu. Wakati mwingine tunapoomba tunafikiria kwamba tunaomba tu, ni kuomba tu tunaomba, lakini huwa hatukumbuki kwamba kuna uwezo tumepewa. Na katika uwezo huu utakuta kwamba kinywa chako wakati mwingine ukinena, ulimi wako waweza kunena jambo ukifikiria ni mchezo umecheza, lakini kumbe umelinena neno ambalo litafanya kazi mahali ama litaharibu kitu mahali pasipo wewe kujua. Maana walio ndani mwa roho wakati mwingine pia hunena maneno ambayo ni ya kuharibu, wakati mwingine hata hutoa laana, na laana hii huisimama kwa sababu wana uwezo. Na Mungu anapokupa uwezo si rahisi sana hautoe. Kipawa kile kinabaki kwako kikifanya kazi. Ndio sababu wakati mwingine unaweza kuta mtu ambao ulifikiria alianguka, mtu ambao hata wakati mwingine hata aombi, hata hafanyi kitu chochote ambacho kinamfurahisha Mungu, lakini akianza kuhubiri, akisimama aweze kuhubiri, anahubiri vizuri kwa njia nzuri na lugha iliyo fasaha. Kwa sababu gani? Alipopewa hakunyang'anywa, hakuweza kunyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni uwezo. Na kuna uwezo pia, uwezo ambao lazima mtu akule vizuri, lazima mtu ashibe, lazima mtu ashibe ndio aweze kupata nguvu, ndio aweze kuwa anaweza kusimama na kufanya kazi ile ambayo iko mbele yake. Huo pia ni uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huo ni uwezo ambao Mungu ametupa katika maisha yetu, na tukiutumia vizuri ni wa baraka na nguvu nyingi katika maisha yetu, katika maisha ya Ukristo. Ile ambayo tunaongea kuihusu ni kwamba ni huu uwezo ambao ni wa kiroho, huu uwezo ambao ni wa kiroho ambao wakati mwingine hatuutambui kwa sababu ya jinsi tunavyoishi, jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika uwezo huu kuna imani. Katika uwezo huu kuna imani kwamba unajua na unaamini ya kwamba nikikula chakula fulani ama nikikula vizuri nishibe, ndipo nitakapokuwa na nguvu za kufanya kazi kubwa, kazi ngumu, kazi ambayo imeshinda watu wengine. Itadepend na vile ambavyo nitakula. Itajalisha nilikula chakula kiasi gani ama nilikula chakula cha aina gani ndio nikaweze kupata nguvu za kufanya kazi ile. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna kule ambako unaamini katika uungu, unaamini katika uungu, unaamini katika matendo ya Mungu, unaamini katika kuweko kwa Mungu, kuweko kwa Mungu, kwamba Mungu akiwa pamoja nami, Mungu akinielekeza, nitafika mahala nataka kufika. Safari hii itakuwa salama nikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki ambacho tumesoma, mwandishi anasema kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtu huyu amekomaa katika imani, amekomaa katika kumtafuta Bwana, amekomaa katika kujua kwamba ni Mungu, ni Mungu anayeniwezesha. Hata ingawa ninajiona kwamba nina macho yanayoona, macho yanayotazama, macho mazuri, macho ambayo hayahitaji daktari, lakini bado Bwana ndiyo nuru yangu. Maana pasipo Bwana naweza kuwa na macho lakini nitaingia katika shida. Naweza kuwa na macho lakini nitafanya mambo ambayo hayafai, lakini nina macho ya kuona kwamba yale ninayoyafanya si mazuri, yale ninayoyafanya hayafai. Kwa hivyo Bwana ndio nuru yangu, ndiye anayeniangaza na ndiye amenipa wokovu huu, ameniokoa katika hali ya kukosa kuona uovu, ya kutoona uovu. Ninaona kwamba ni yeye tu, hata kama ni kubaya, hata kama ni kubaya, hata kama shida iko, hata kama tatizo iko, ameniokoa kuona kwamba ni yeye atakayenitoa ndani, ni yeye atakayenifanya jinsi ambavyo mimi ninavyotaka, hata kama sina uwezo wa kujifanya hivyo. Ni yeye Mungu. Kwa hivyo yeye ni nuru yangu na ni wokovu wangu. Kwa hivyo akiwa pamoja nami, ni nani nitakayemwogopa? Ni nani hata nitakayemwogopa?
Ni nani atakayekuwa kinyume nami? Ni nani atakayeleta neno lingine tofauti na imani ile ambayo niko nayo kwake huyu aliye Bwana wangu? Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa katika hali ya kiroho, kukomaa katika matendo ya kiroho, kukomaa katika imani kwamba unajua hata kama Mungu hajatenda leo na hata kama hatatenda kesho, bado atatenda tu. Na hata akikosa kutenda bado atabaki kuwa Mungu, habadiliki, habadiliki, habadiliki. Kwa hivyo ukiona kwamba yeye ndio nuru yako na uokovu wako, imetosha, imetosha, na mtu asikutoe hapo. Hata mtu akikudanganya, hata mtu akijaribu kukoroga akili yako utoke pale, waweza kutoka hapo kwa sababu ya kuwa na yeye, aone kwamba unampenda, lakini wewe unajua ndani mwangu, ndani mwangu ninajua kile ninachokisema, hata kama ako na maneno matamu, maneno ya kunivuta nione kwamba mahala nipo hapafai, lakini ninajua Mungu ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu, Bwana ni wokovu wangu. Maana kama hangelikuwa yeye ndiye wokovu wangu, mimi singelifika hapa, labda ningelikufa kabla nifike wakati huu. Maana mwaka umekuwa mrefu, muda umekuwa mrefu. Kila wakati ukilala haujui kama utaamuka. Kila wakati ukienda safari haujui kama utafika, haujui kama utafika. Lakini hata hivyo umekuwa ukifika. Kila wakati umekuwa ukifika, umemuona Bwana, umemuona Kristo. Nakuja kukutia moyo kwamba umuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kufika mwezi wa 11 mwaka huu, mwaka huu hakuna yeyote alijua kwamba atafika mwezi huu na wakati kama huu na uwe kanisani. Kwa hivyo hakuna mwingine yeyote unafaa kumwogopa, unafaa kumwogopa Mungu. Maana zaidi ya kuwa kwamba matendo yake ni siri, inatendeka tu. Zaidi ya kuwa kwamba hauelewi ni kipi kitakachotendeka, kitatendeka tu. Zaidi ya kuwa kwamba haujui kesho kutakuwa namna gani, ama utakula nini, ama hata labda hauna kazi na hujui kama utamaliza mwaka, kwa sababu sasa bila kazi inamaanisha hauna chakula, inamaanisha hauna makao. Kwa hivyo hujui ni kipi kitakachotendeka. Hata hivyo imetendeka tu na umepita tu, mambo yale yote umeyapita, viwango vile vyote umevipita, hatari zile zote umezipita, hata kama haukujua, hata kama hukuelewa. Kwa hivyo Bwana ni nuru na wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sina haja ya kuhangaika, sina haja ya kutaabika, hata kama watasema vile watakavyosema, acha waseme, lakini mimi kwangu mimi ninajua Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, na hakuna yeyote atakayenipa hofu, maana ninajua na ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jithibitishie kwamba kile unachokitenda ni sawa, kile unachokitenda kinastahili. Mahala unapopatenda kile ambacho unakitenda panafaa na panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Muda huo wote umekuwa katika kiwango hiki, katika kanisa hili, mahali hapa, lakini bado Mungu amekuwa na wewe, amekuwa akikuendesha, amekuwa akikutia moyo, amekuwa akikujenga. Hata wakati ule ulikuwa unalia, unafikiri unalia peke yako, ako karibu kukutia moyo, ako karibu kukutia nguvu, ndio ukaweze kuendelea katika maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Alafu mstari wa pili unasema, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe umekuwa ukiishi tangu mwaka uanze, alafu umefika wakati huu, unafaa kujua na kuelewa kwamba mimi si mzuri, mimi sifai, mimi sistahili. Lazima kuna mtu alikuwa ananionea ubaya katika kunena, katika kutembea, katika kuishi jinsi ambavyo ninaishi. Kuna mtu tu ako mahali anateseka tu, anasumbuka tu kwa sababu yangu. Lakini hata hivyo bado mtu huyu angepata nafasi angenimaliza. Mtu huyu angeliniua. Mtu huyu angelinitoa uhai, ndio nisikuweko tena, nisikuweko tena. Kwa hivyo ndio sababu anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua mtu akiua mwingine, mimi hata nilikuwa nafikiria ukisikia fulani ndiye aliua fulani, nafikiria ni kama vile tunaua kuku tunakula. Tunaua kuku na unakula. Lakini sasa hii yeye anatafuta tu ukufe, lakini hata ukikufa baada ya kufanyia kitu bado hata hana haja na wewe. Ni kujitesa, alijitesa, ni mateso anajitesa, kwa sababu ikiwa ni Mkristo jehanamu inamngoja, maana yeye ni muuaji, yeye ni muuaji. Mimi labda aliniua na nilikuwa nimjua Mungu vizuri, labda mimi nimeenda kwa Baba, yeye ataenda motoni. Kwa hivyo ni kujitesa, amejitesa, maana hakula nyama yangu. Afadhali angekula nyama yangu ashibe, ingekuwa afadhali, lakini sasa hakukula. Ubaya wake ulimharibia njia zake za kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine husikia tukiteseka kwa sababu watu hawatupendi, kwa sababu watu hawatupendi, watu hawataki kuongea na sisi vizuri, watu wanatufanyia mabaya. Hata ukiomba kitu, hata ukiwa na njaa, hata ukiomba, unaomba tu na hakuna mtu hata anakusaidia. Watu hata hawaoni kama uko njaa, unajitesa. Hata wewe unajitesa ukisema hivyo, kwa sababu hawafai kuona, maana wao si miungu. Wao wanaona kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Wakati unatafuta wakuone na wakusaidie, maana uko na shida, wanakuona kwamba hufai kuwa hapo, hufai kuwa hapo, unafaa kufa, unafaa kuondoka, ndio wafanye yale ambayo wanataka kufanya bila wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka kuwajulisheni kwamba katika maisha haya tunayoyaishi kuna mambo mawili, kuna mambo mawili ambayo yanamfuata mwanadamu. Mwanadamu yeyote ambaye anatenda mazuri, ambayo anayatenda mema, ambaye anatenda yale yanayomfurahisha Mungu, kuna wanadamu wengine ambayo hawapendi yale ambayo anayatenda, hata kama ni mazuri hawayapendi, na wakikosa kuyapenda yale mazuri hutafuta njia ya kukuondoa ndio usiweze kuendelea kutenda yale mazuri ulikuwa unayatenda. Maana wao hawapendi mazuri, wanapenda yale maovu. Kwa hivyo wangependa utende jinsi wanavyotenda, lakini kwa sababu moyo wako umeuona nuru ya Mungu, wanatafuta njia ya kukuondoa ndio wabaki ni wao wanatenda, hata kama ni mabaya, lakini wabaki ni wao tu wanaweza kusimama na wakatende vile ambavyo wanatenda, hata kama si vizuri, hata kama si vyema, hata kama watu hawawapendi. Angependa kukaa hapo na abaki hapo na aendelee kufanya vile anafanya, aendelee kutenda vile anatenda, na hiyo iko na inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ungetolewa kwa hiyo cheo, afadhali ungeteremshwa chini, afadhali ungeanguka kura, ndio watu wasikie, ha, at least tumepumua, sasa tutapumua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watapumua kuambiwa wafanye mazuri, maana hawapendi kufanya mazuri. Sasa wanasikia kwamba watakuwa na raha, na kumbe ni kuwa na raha ya kutafuta kukaribia moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunabaki kuwa waovu wengi kwa sababu gani? Kwa sababu hatupendi ukweli, hatupendi ukweli, hatupendi kuelekezwa kwa njia ambayo inastahili, na ndio sababu tunaishi na waovu wengi kuliko watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wanawatenda matendo ya Mungu. Mioyo imeharibika, mioyo imegandamana, mioyo imedhoofika kwa sababu ya matendo mabaya na kwa sababu ya kupenda mabaya, kwamba unataka kutenda vile unavyotaka hata kama si vyema, hata kama si vyema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu kwamba moyo wako utaona nuru ya Bwana, moyo wako utaona baraka za Bwana, moyo wako utajua kwamba ni Mungu amekufikisha mahali ambapo umefika. Moyo wako utajua na kuelewa kwamba si kwa sababu ya nguvu zako, si kwa sababu ulikula vizuri, si kwa sababu ulikuwa na pesa, si kwa sababu hiyo, lakini kwa sababu nuru ya Bwana ilikuangazia. Bwana akakuokoa, Bwana akakuokoa ndio ukaweze kufika kiwango ambacho umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ati jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani jeshi, watu wanajipanga kukumaliza, watu wanajipanga kukuondoa, watu wanajipanga kukufanyia mambo mabaya, watu wanajipanga kukufanyia mambo ambayo hayafai, watu wanajipanga kukuudhi, ndio ukaache kile cheo, ndio ukaache mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ukaache kuenenda na Mungu. Lakini wewe bado unamtumainia Bwana. Wewe bado unatangaza kwamba Bwana ni nuru yangu, Bwana ni wokovu wangu, Bwana ni wokovu wangu. Haijalishi jinsi ambavyo mmejipanga, mimi nina Bwana.
Amen.
Haijalishi jinsi ambavyo mnataka, inayojalisha ni vile Mungu anataka. Vile Mungu anataka katika maisha yangu itatendeka tu, haijalishi vile ambavyo mmepanga. Waweza kupanga kuniua, waweza kupanga kunimaliza, mkifikiria mkiniua mumemaliza. Walimuua Yesu wakaweka msalabani, yeye ndiye anatangazwa mpaka saa hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni huyu Yesu ambaye alikufa na akafufuka baada ya watu kumkataa, baada ya watu kumkataa, baada ya watu kumtesa, yeye ndiye nuru yangu na siogopi lolote.
Amen.
Hata kama jeshi litajipanga kupigana nami, hata kama akina nani watajipanga kwa njia gani, hata kama uganga utakuja kwa njia ile ambayo utakuja, mateso yale yote ya kiuganga yatakuja, lakini mimi ninajua Bwana ndiye nuru yangu. Huyu aliyekufa na akafufuka, huyu aliyekufa na akafufuka atabaki kuwa nuru yangu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia tu Bwana kwa sababu anakujua, kwa sababu anakuelewa, kwa sababu anakutambua. Neno lake ni ndio na amina, kwamba yale ambayo alitaka yakafanyike kwako yatafanyika tu, hata kama kuna yule ambaye hapendi, yatafanyika. Simama na Yesu, simama katika nuru ya Yesu, simama katika wokovu wa Kristo Yesu, naye atakutenda mengi mema, yale ambayo yanafaa kwako, yatakayokufurahisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno moja nilitaka, neno moja ninalolitaka, neno moja tu. Mstari wa 4, Daudi anasema neno tu moja ninalolitaka, neno tu moja ambalo ninataka. Mimi sitaki maneno, ninataka neno moja tu, nikae nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nilitambua kwamba yeye ndiye nuru yangu na yeye ndiye wokovu wangu, na hakuna mwingine yeyote naweza kumwogopa. Hakuna mwingine yeyote naweza kumwogopa. Ikiwa anaweza nibeba miezi 11, atashindwa aje kunibeba mwezi mmoja nimalize mwaka? Ikiwa amekuwa nami muda huo wote, hata kama nimekuwa mzito, sijui kama nilikuwa mzito kiasi gani, lakini ameweza kubeba muda huo wote. Muda huu ambao umebaki ni mchache. Kwa hivyo ninajua Bwana atanivukisha, Bwana atanifikisha mahali alikuwa ananipeleka. Bwana ni nuru na wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zangu ni Bwana, uweza wangu ni Bwana, mamlaka yangu ni Bwana, ushindi wangu ni Bwana, wokovu wangu ni Bwana. Yeye Mungu aliyeniumba, yeye Mungu aliyeniokoa, yeye Mungu aliyenikomboa, yeye Mungu aliyeniita nikafanye yale ambayo ninayafanya. Yeye ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jitie moyo kwa sababu Mungu amekuwa nawe. Mungu amekulinda, Mungu amekuelekeza, Mungu amekutia moyo, Mungu amekujenga kwa mambo yote yale. Wakati ulikuwa unalia, Mungu alikuwa pamoja nawe. Wakati ulikuwa unacheka, Mungu alikuwa pamoja nawe. Ukihuzunika katika njia yoyote ile, ukiwa na vikwazo vya kila aina, alibaki kuwa Mungu hadi kufikia kiwango hiki. Safari hii ni safari ya imani. Amini kwamba Mungu huyu aliyekuwa nawe atabaki kuwa nawe milele yote.
Amen.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Asante Yesu.
Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante
Yesu, Yesu.
Bwana,